Wakazi wa Gaza wamefurika mitaani kusherehekea tangazo jipya la amani. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa Israel na Hamas wamekubaliana katika awamu ya kwanza ya makubaliano ya amani, hatua ambayo wengi wanasema inaweza kuhitimisha miezi mingi ya umwagaji damu. Mkataba huo unahusisha kuachiwa kwa mateka wa Israel pamoja na wafungwa wa Kipalestina, kuondolewa kwa baadhi ya wanajeshi wa Israel na kuruhusiwa kwa misaada kuingia Gaza. Viongozi wa Hamas na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wamethibitisha makubaliano hayo, ingawa muda rasmi wa utekelezaji wake bado haujawekwa wazi. Kwa sasa shangwe na nyimbo zinasikika katika miji mingi kama Khan Yunis, huku wakazi wakiona hatua hii kama mwanzo mpya wa matumaini baada ya mwaka mzima wa vita. Lakini wachambuzi wanaonya, awamu ya kwanza ni mwanzo tu, changamoto za kweli ziko mbele: utekelezaji, uaminifu na mustakabali wa eneo la Gaza.